Mchina mweusi. Uko poa?
Shukrani sana. Niko poa kabisa.
Tuko vizuri kabisa kakaangu.
Unyama. Kazi kazi.
Mungu amekubariki sana.
Kweli.
Asante.
Umekuwa na kitambi sasa hivi. Ndio msanii wa Singeli wa kwanza naona ana kitambi.
Nashukuru.
Kuna mwingine?
Kuna yule nani ana rasta yule?
Mimi ndo msanii wa Singeli mwenye hela, kwa hiyo lazima vitu kama hivi vitokee.
Ah, wewe ndio msanii wa Singeli mwenye hela.
Acha bwana, sio Dula ndo anasemaga yeye ndo ana mzigo.
Yule msanii wa Singeli mwenye waganga wengi, mimi mwenye hela nyingi.
Ah.
Nani mwenye waganga wengi?
Abdalla.
Abdalla ndo nani? Ambaye kwenye Singeli anafahamika kama nani?
Abdalla ukiwa una hela unaitwa Dula.
Ah, kwa Abdalla ukiwa una hela
Dula.
ndo ana waganga wengi. Wewe umejuaje kaka?
Maana hapa.
Na wewe una waganga?
Nao ila si mzito.
Wangapi?
Kama 10.
Kweli? Hii familia wao hawaogopi kwenu mkiwa maskani kwenu mnajisifu mna waganga na vitu kadha, hawaogopi kukaa karibu na nyie?
Familia yangu pia waganga wote yani.
Hivi kuna tukio gani ushalifanya la kiganga ukasema dai bwana bila mganga hapo?
Na kishirikina kwa kabisa wewe uchawi wangu huu hatari.
Mimi project iliyopita ile ya Singeli Miayo na Maua ile nilichinja mbuzi ile.
Aha.
Afu nikawa kila nikienda kwenye shows unajua piga miayo. Sana ishika. Sasa mganga wangu sio tapeli.
Hii ya leo.
Mganga wangu ile yule sijambadilisha.
Na umechinja mbuzi?
Hii nimechinja kuku tu.
Ah, hii mbona?
Sasa hivi kwa mfano kama wewe ndo leo nataka nipate experience labda nijue upande huo uga inakuwaje. Kwa hiyo ukichinja mbuzi, yani yule mbuzi anamconvince vipi Sepenga awe anapenda ngoma yako? Yaani yule mbuzi anafanya vipi yani viewers wawe wengi kwenye YouTube yako labda? Au yule mbuzi anafanya vipi yani bibie pale akikaa au mshikaji wangu kwenye TV akaanze kufikiria bwana ngoma yako wewe yani inakuwaje kwaje yani?
Hiyo ni science tu, sawa sawa unaumwa na kichwa unakunywa dawa inaenda tumboni.
Na unapona.
Kwa ni science unapona. Wewe unakunywa dawa inaenda tumboni alafu unaumwa kichwa. Kwa hiyo hujawahi kuwaza hiyo.
Yaani sasa hiyo inaingiliana vipi na hiyo kuchinja mbuzi?
Hujawahi kuwaza kwamba unakunywa. Sasa ndo hiyo ni science ya kichawi. Yaani kama unavyoona yani unajua kila kitu ni imani. Sijui unanielewa.
Ndio.
Wewe unaamini kwamba ukiumwa kichwa ukimeza panado dawa inaenda huko afu kichwa kinapona huko. Sijui unanielewa.
Wewe uamini kama Mwenyezi Mungu labda ndo kafanya labda time yako hiyo hivyo ngoma yako hiyo kali hit.
Naamini, lakini mwisho wa siku Mungu mwenyewe anasema jipambanie.
Hawa atakaye akupeleke.
Vijana hawa.
Akupeleke uko tayari?
Hawa habari zao bwana tunazo, siri zao tunazo.
Acha bwana.
Tunakutana nao sana vilingeni huko, sema ndio hivyo.
Kinalishi msafi.
Bana kaka, sasa Mchina, huyu mwanao huyu anaitwa, umemwita mtu kazi.
Mtu wa kazi anaitwa mtu wa kazi.
Mtu wa kazi.
Kakangu, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Ya.
Bwana wewe unaitwa nani? Sogeza mic hapa kidogo. Ikamate kwa hapa hivi.
Andoka
Ehe, kwa hapa hivi. Asante. Ehe, wewe unaitwa nani?
Abdalla Ramadhani.
Unaitwa Abdalla Ramadhani. Unatokea mkoa gani?
Dodoma.
Dodoma. Ah, kwa huku umekuja kwa ajili ya project hii ambayo umefanya na jamaa.
Au umelia?
Au umekuja kwenye issue gani?
Sahi project pamoja na shughuli zingine.
Shughuli zingine. Natamani unisimulie ile clip yako ambayo imeenda viral, ilienda watu wengi wameiona na huko ma TikTok, wapi Instagram, watu wengi walikuwa wakiposti ile ambayo ulikuwa umekamatwa. Ulikuwa kwanza ulikamatwa, ulikuwa umeenda kuiba kitu gani na ilikuwaje ukatoka polisi? Sasa hivi tuko na wewe hapa kwa sababu sidhani kama mwezi umekata toka ile clip nilivyoiona. At that time ulikuwa umekamatwa kama umetoka kuiba, maana yake unapelekwa polisi. Ulitokaje tokaje na yani ulikuwa umeenda kuiba kitu gani?
Sio kama nilienda kuiba, nilienda kufanya kazi. Mimi nilipewa issue na yule brother yangu ambaye nilikuwa naye kwenye ile, kama mlimuona yule. Yule mimi ndo alinipa issue, kanipa toroli, kaniambia mdogo wangu nifuate huku tukafanye kazi. Mimi nikamfuata, tukafika hadi eneo la tukio, akaniambia beba hizi mbao, pakia kwenye toroli tuondoke. Kwanza kupakia, akatokea wananchi na kutuita sisi wezi. Mnaiba, mnavunja mabango ya Mama Samia, mnafanya makosa. Wakatokea polisi kutukamata na kutupeleka kituoni hivyo.
Ah, kwa maana yake wewe jamaa ni mwana ulikutana naye tu akakwambia kwamba twende wewe kwa sababu waga una toroli.
Toroli alikuwa amerekodi yeye.
Amelikuwa wewe ni nani yako huyo jamaa?
Okay.
Huyo jamaa yetu tu wa mtaani yani.
Mwanao tu.
Yaani jamaa tu wa mtaani kwetu pale pale, lakini hana urafiki na mimi.
Alikupa dili. Ambao alikuwa anakulipa bei gani?
Alikuwa ananipa 5,000.
5,000. Na kwa ndo ukaenda kufanya hiyo kazi. Polisi mlivyoenda mlitokaje sasa kakangu? Kwa sababu pale ilionekana kama mmeshikwa wote sasa watu walivyowapigia makelele. Polisi ulitokaje pale? Uliwaeleza kitu gani sasa ili wakakuachia kwamba wewe huna hatia?
Polisi hajataka kumsikiliza mtu yani. Hatujahojiwa, hatujafanywa kitu chochote. Tukalala polisi siku ya kwanza, siku ya pili tukapelekwa mahakamani.
Kifaa hiki kitulize kidogo hiki akingati, kitulize shika tu ehe.
Tukapelekwa mahakamani. Mahakamani tukawekewa mzamana shilingi 30,000 nadhani.
Ndio.
Hifadhi yangu mimi hapa ndo akaja akatoa hela nikatoka, hadi leo hii tupo hapa.
Kwa kesi bado inaendelea.
Kesi imeisha.
Haya, iliishaje sasa?
Iliisha baada ya kuwekewa mzamana.
Ah. Bana.
Ukifikishwa mahakamani kule unatolewa pesa afu ndo unaachiwa.
Sasa ile clip wewe ulijua kwamba upo na trend mitandaoni?
Hapana, kwa sijui.
Ulikuja kujuaje?
Nilijua baada ya jamaa zangu walipokuja kunifuata, waniambia sijui vipi una trend mtandaoni, sijui umeonekana, umetoka, maneno mengi. Ndo akaanza sasa kunionyesha. Na mwenyewe masuala ya mitandao mimi sijawahi kuangalia mitandao, yani sijawahi kujiweka mitandaoni, sijawahi kujihusisha nayo.
Wewe si mtu wa kazi, mitandao ya nini? Msanii gani ambaye ulikuwa unamfuatilia sana ukiwa kwenye kazi zako?
Ambaye yani namsikiliza yani.
Yaani ukiwa kwenye kazi zako sasa, mtu wa kazi ambaye unaona kabisa huyu naye kazi yake anafanya vizuri, nani msanii gani?
Mimi nilikuwa namsikilizaga tu labda 45 Kaje. Huyo hapo ndo mimi ndo namkubali.
Kaje ndo nani?
Kaje msanii mmoja hivi wa singeli singeli hivi nilikuwa namsikilizaga.
Mwingine?
Huyo hapo na Mario labda na wasanii wengine wa Bongo Flava.
Mario kwa mbali. Kwa hiyo mwanangu wewe ni Kaje na Mario. Bana, 45 kaka.
Lakini baada ya yale sidhani tena kama atafanya tena kazi zile bwana.
Ya.
Sidhani kama kazi zile zitaendelea tena. Sasa kazi zitakuwa kama hizi.
Afu swali zuri. Hebu zungumza na mwanao. Kweli atafanya kweli hizo shughuli tena?
Wala sifanye kwanza. Sasa hivi ushakuwa
Utafanya tena hizo mitikasi, utarudi tena kwenye pilika pilika zako?
za matoroli nini.
Kwa sasa hivi hapa kwa sababu unaona blaza hapa ananipeleka sehemu nzuri. Hizo shughuli sijui kama nitarudi tena kuzifanya.
Ndio.
Usifanye.
Wewe ulikuwa una ndoto ya kufanya muziki?
Hapana, sijawahi kuwa na ndoto hizo.
Una kipaji cha kuimba?
Hapana.
Umefanya hii ngoma then kwa sasa hivi sasa labda shughuli gani ambayo unadhani wewe unaweza kuifanya sasa?
Shughuli labda ajira yoyote ambayo naweza nikaajiriwa labda dukani akaniweka tulia hapo mdogo wetu tufanye kazi, na mwenyewe nikatafuta tafuta na mwenyewe nikafanya biashara zangu binafsi.
Si ndio? Sema inahitaji uaminifu mkubwa sana kaka, kwa sababu ulivyo trend, sio clip ulivyo trend ilikuwa ya tofauti. Kwa hiyo inabidi kidogo upako usike nini au uandikishaji. So kesi unachukua asilimia ngapi? Unachukua asilimia ngapi kwenye ngoma ambayo mmefanya hiyo? Wewe unanufaika vipi? Unapata vipi hela?
Blaza hapa hivi yeye ndo yani tupo naye.
Kama gang.
Na sasa hivi una manager?
Bwana mtu wa mbuzi vipi? Msanii huyu hapa
Mchambuzi.
ulikuwa unamtaka huyu kwa ajili ya project yako tu ili mfanye kazi, kwa maana nikisema ulishawahi kuwaza kufanya kazi naye uongo.
Hapana, yani hiyo ni jambo limeenda tu.
Kwa sababu mwana kaenda viral tu kaona humu tu bwana.
Yaani jambo limeenda akaona mtu afanye jambo lake. Yaani hata hamna kusema kwamba alipanga kufanya kitu.
Okay, sawa. Labda niliweke sawa kidogo. Unajua Mwenyezi Mungu kuna namna ametuumba binadamu, kila mtu ana riziki yake. Kuna mwingine anapata riziki kupitia matatizo, sijui unanielewa.
Ndio.
Mwingine anapata riziki kupitia kheri. Kwa hiyo mdogo wetu hapa naweza nikasema riziki yake imekuja kwenye kipindi kigumu cha matatizo. Kama ulivyomsikia mwenyewe kwamba aliitwa tu na hivyo vitu ambavyo sisi mtaani vijana wengi wa mtaani vinatukuta sana. Sijui unaelewa. Mtu anaweza kumwambia bwana bodaboda hii, mtu amkudi bodaboda twenzetu labda sehemu fulani, unafika njiani yule abiria labda kapola simu, si unajua watu wanakimbilia nyuma. Kwa hiyo kama wewe labda ndo dereva lazima ufanyaje? Uchanganye. Ukibaki raia hawezi kukuelewa, anajua wewe mwenyewe nini. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yanatokea kama kijana mwenzetu hapa.
Una dedi.
Mimi nilimfuatilia nikamsikiliza nikaona kabisa kwamba kuna namna ni innocent kwenye issue ambayo imetokea, sijui unanielewa. Lakini mwisho wa siku watu wanamfuatilia, so atanufaika vipi, atafaidika vipi na kazi zake? Kwa sababu ilifika stage sasa watu wana kama hivi walikuwa na print ma t-shirt kama unavyoona. Watu wakatumia brand yake vibaya vibaya. Kuna wengine wametoa kabisa kazi bila kumshirikisha, kama nyimbo bila kumshirikisha kabisa.
Ameweka sauti yake ile.
Sauti yake na nini, wengine wametumia tu idea yake ya mtu wa kazi, sijui unanielewa. Kwa hiyo nilichokifanya kupitia nafasi yangu ambayo nilikuwepo, sio nafasi kubwa. Sijui unaelewa kwamba naweza nikampa mabilioni au mamilioni, lakini kupitia nafasi yangu mimi naweza nikamchukua, kuna namna nikampeleka kwa Watanzania. Mimi naamini saizi ana watu wengi wanamfuatilia na mashabiki wengi wanamfuatilia. Kupitia mimi inawezekana ikawa rahisi kumfikia na kumsaidia.